Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndugu watazamaji wa MCL Digital, tunaye Bwana Joseph Bulugu ambaye ni mwalimu toka wilaya ya Moshi Vijijini, mkoa wa Kilimanjaro, katika seminari ya Uru. Yeye amefanya utafiti unaohusu utamaduni na utamaduni wa Tanzania pamoja na Kiswahili kwa jumla. Ningependa aeleze juu ya utafiti huu ambao ameufanya ili aweze kutuelekeza nini hasa anatarajia kwa watazamaji. Karibu Bwana Bulugu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina ninaitwa Mwalimu Joseph Bulabu, ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili katika seminari ya Uru huko mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi Vijijini kama alivyokwisha sema ndugu mtangazaji. Naam, kama mnavyoweza kuniona nina hii nakala hapa ambayo ni matokeo ya utafiti ambao niliufanya hususani kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kupitia kuwasikiliza watangazaji mbalimbali wa vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na redio na runinga au televisheni, pia kuwafuatilia viongozi mbalimbali wa kisiasa wakiwa wanaitumia hii lugha ya Kiswahili. Tunapoangazia Kiswahili na Utanzania, katika utafiti wangu nimegundua kitu kimoja, kuwa kitambulisho pekee kilichobaki sasa hivi na sisi kama Watanzania inatakiwa tukipigie chapuo kwa kiasi kikubwa ni swala zima la Kiswahili kama kitambulisho kikubwa, kwa sababu lugha ndio huwa inawapambanua huyu mtu na huyu wanatofautianaje. Kwa mfano sasa hivi kutokana na maendeleo endelevu ya sayansi na teknolojia na utandawazi ulivyo, ni ngumu sana kumtofautisha mathalan kijana kutoka Tanzania na kijana kutoka labda Marekani huko, ikiwa tu wote ni weusi, ila kinachowatofautisha ni lugha. Kwa hiyo nimeangazia Kiswahili na Utanzania kama kitambulisho cha Mtanzania na kuangazia mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Katika hili andiko nimeainisha wadau mbalimbali ambao tukiwatumia ipasavyo watatusaidia katika kuikuza na kuieneza hii lugha ya Kiswahili. Niliyowataja hapa ni pamoja na wabunge. Mtazamaji anaweza kujiuliza ni kwa nini wabunge wametajwa hapa. Wabunge wametajwa kwa sababu wao ndio wanakuwa karibu na wananchi, wanaowakilisha wananchi. Kwa hiyo wakitumia majukwaa yao kukieneza Kiswahili itakuwa rahisi sana, tofauti na tukiwatumia watu wengine ambao hawawafikii wananchi moja kwa moja. Na kama haitoshi, nikaangazia wadau wa pili ni waandishi wa habari, hususan watangazaji. Ni kwa nini basi? Kwa sababu hawa watu wanasikilizwa kila leo na Watanzania. Kwa hiyo tukiwatumia kuikuza na kuieneza lugha ya Kiswahili wakaitumia ipasavyo katika namna ambazo zinazingatia kanuni, basi tutafanikiwa. Mwisho kabisa ni wasanii wa muziki, hususan wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Ikumbuke kuwa tunapozungumzia Utanzania tunaangazia zaidi vijana kama nguvu ya taifa na taifa la leo na sio la kesho tena. Kwa hiyo tunapowatumia wasanii wa muziki wa kizazi kipya, wenyewe wanafanya kazi mbalimbali na wasanii mbalimbali kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo tukiwatumia na wenyewe pia tutarahisisha kufikisha hii lugha yetu mbali zaidi, na watu watambue kuwa Tanzania ni kila kitu kuhusu Kiswahili, Tanzania ni kila kitu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanafungamana na Utanzania.
Asante, nashukuru sana kwa ufafanuzi ambao umetoa, na nimefurahi zaidi ulivyowataja hao wadau watatu muhimu ambao ndio wanaoshughulika zaidi na ukuzaji na uenezaji wa lugha ya Kiswahili. Umewataja wabunge, umewataja waandishi wa habari. Hapa tuna waandishi pamoja na watangazaji, kwa maana kwamba waandishi wa magazeti, waandishi wa vitabu, lakini pia watangazaji katika redio na runinga. Na mwisho umetaja wasanii. Lakini mimi ningependa Ufafanue zaidi juu ya yale ambayo umeyapata kutoka hao wadau hao muhimu, kwa maana kwamba lugha ya Kiswahili sasa hivi inatumiwa vibaya na baadhi ya hawa wadau, kwamba yako makosa mengi katika maandishi, katika matamshi ambayo yanatekelezwa na hawa wadau, ambayo nadhani muhimu uweze kuyapata kama umefanya utafiti, waeleze wananchi kwa ujumla kwamba ni nini cha kufanya kwa makosa kama haya ambayo umegundua.
Sawa sawa. Naam. Kabisa.
Yako makosa ya maandishi kwa maana ya maendelezo ya maneno, matumizi ya maneno, na pia hawa watangazaji wana matatizo ambayo yanajitokeza matamshi ya maneno pamoja na lafudhi ambayo wanatumia katika utangazaji. Sasa pengine tuchukue moja baada ya jingine. Kwa mfano katika maandishi, waandishi wanaandika katika magazeti, na tunayo magazeti mengi ya Kiswahili.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Tanzania inasifika kuwa na magazeti mengi sana ya Kiswahili kuliko nchi yoyote ile katika kanda yetu ya Afrika Mashariki na Kati.
Sawa sawa.
Lakini ukisoma haya magazeti, makosa mengi unayakuta. Kuna magazeti ya wadau ambao kwa kweli tutarajia kwamba hawa wangeendeleza Kiswahili, lakini kwa bahati mbaya yako makosa mengi. Kwa mfano, tunatarajia kwamba gazeti la Mwananchi litakuwa la mfano, gazeti la Mtanzania, gazeti la Daima, Tanzania Daima na kadhalika. Hebu tuambie, uligundua makosa gani ambayo umeyaona ambayo unatarajia kwamba wadau hawa hasa waandishi ambao ndio tegemeo letu kubwa wanaweza kuliepuka ili waweze kutumia lugha sanifu na fasaha inayotakiwa kwa mujibu wa misingi ya lugha ya Kiswahili ambayo tunataka iendelee katika nchi.
Naam. Asante sana kwa swali zuri na ufafanuzi mzuri. Kabla ya yote, ningependa wadau mbalimbali wa hii lugha adhimu na adimu ya Kiswahili wafahamu kuwa tunapoangazia Kiswahili haimaanishi kuwa tunabeza lugha nyingine, na ifahamike kuwa hakuna lugha iliyo bora kuliko nyingine. Lengo la lugha ni kukidhi haja ya mawasiliano. Kwa hiyo kupitia utafiti nilioufanya, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia kusoma magazeti kama ulivyosema, makosa yapo mengi sana. Pengine watu wanayafanya kwa kufahamu au la, ila mimi siamini kama utakuwa unafahamu na ufanye kosa kwa makusudi, si ungwana. Naam. Moja kwa moja kuna makosa mbalimbali ambayo yanajirudia sana. Kwa hiyo nimeainisha hapa. Kwa mfano, unaweza ukamsikia hata kiongozi wa siasa bungeni mathalan, unaweza ukamsikia mtangazaji wa redio au runinga, unaweza ukamsikia msanii kwenye mashairi yake au akiwa anahojiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Utamsikia anasema kirumi moja, madawa ya kulevya, badala ya kusema dawa za kulevya. Kuna hii kasumba ya kuchanganya huu utaratibu. Watu wanaamini kuwa neno dawa wingi wake ni madawa. Sasa limezoeleka. Sasa sisi watu ambao tuna taaluma inatakiwa tuisaidie jamii kuweza kufahamu kuwa hiki sio sahihi, hiki hapa ni sahihi. Kwa hiyo badala ya kusema madawa ya kulevya yamewaathiri sana vijana, mtumiaji wa lugha anapaswa kusema dawa za kulevya zimewaathiri sana vijana. Kirumi mbili, unaweza ukamsikia mtangazaji, msanii au mdau yeyote awaye anasema masaa 4 badala ya kusema saa 4. Kuna kasumba pia hii, lakini hili kidogo limeanza kufanyiwa marekebisho. Unakuta mtu anafikiria labda neno saa akiwa anazungumzia muda wa dakika 60 anasema masaa 2 yamepita badala ya kusema saa 2 zimepita. Tunazungumzia umoja ni saa na wingi ni saa. Kwa hiyo hilo pia ni kosa. Jambo jingine, utamsikia mtu anasema hii nyimbo ni nzuri sana badala ya kusema huu wimbo ni mzuri sana. Umoja wa neno nyimbo ni wimbo na wingi wake ni nyimbo. Kwa hiyo ni kitu pia cha kurekebisha. Kosa jingine ni hili neno karatasi. Kwenye Kiswahili fasaha hatuna neno makaratasi, lakini kuna kasumba unakuta watu wanasema makaratasi yamechanwa, au mtu anasema pesa ni makaratasi badala ya kusema pesa ni karatasi, kama anarejea huo msemo. Kwa hiyo neno karatasi linabaki kuwa karatasi. Tatizo jingine, kirumi tano, unakuta labda mbunge au kiongozi wa jamii anasema tuende huko mashuleni tukawahamasisha wanafunzi kusoma kwa bidii, badala ya kusema tuende huko shuleni.
Tukawahamasisha wanafunzi wasome kwa bidii. Kwa hiyo hatuna Kiswahili cha mashule, hatuna Kiswahili cha mashuleni, hatuna Kiswahili fasaha cha maofisini, tuko useme ofisini na vitu vingine kama hivyo. Pia kusema makampuni yameanzishwa ni kosa, sio Kiswahili fasaha. Nitakuwa useme kampuni zimeanzishwa kama unarejea wingi. Pia kusema mabenki ni Kiswahili chenye makosa, badala yake unapaswa kusema benki mbalimbali zimeanzishwa na vitu vingine kama hivyo. Asante sana.
Ya, nashukuru umefafanua vizuri kwa sababu tunasikia haya
Naam. Naam.
matamshi yanatolewa katika maeneo mbalimbali, bungeni, katika mikutano ya hadhara, na wanatumia sana huu mfano uliotoa wa matumizi ya ma.
Naam. Naam. Kabisa.
Kuna neno nyingine ambalo labda ningependa niongezee badala ya haya ambayo umeyataja, mashirikiano.
Naam. Sawa. Sawa sawa.
Unasikia sana viongozi wetu wakizungumza mashirikiano.
Kabisa, kabisa.
Kwa kweli neno hakuna mashirikiano, ni ushirikiano.
Naam. Naam.
Uwe wingi uwe umoja, halina huwezi kubadilisha kusema kuna mashirika kama una taratibu mbalimbali ambazo tunataka kuzizungumzia za kuhusu ushirikiano.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo la msingi tu ni nimependezwa sana na hii kauli iliyotoa, kwa sababu maneno mengi ya kigeni ambayo tumeyapokea na kuyatumia katika tumeyatohoa katika Kiswahili.
Naam. Sawa sawa. Tumefanyia utohoaji, tumeyaleta kwenye lugha yetu. Naam.
Kuna benki ni benki, kampuni ni kampuni, shule ni shule.
Naam. Naam. Kabisa.
Bahati nzuri shule hili upande wa Tanzania bara tunatumia shule, lakini visiwani tunatumia skuli.
Naam.
Lakini mashule, shule ni neno la asili yake ni neno la Kijerumani, shule, na hata maendelezo yake ni tofauti kwa Kijerumani, isipokuwa matamshi wanasema shule, na sisi tumetawaliwa na Wajerumani tukapata hili neno shule na shule limeanzishwa.
Naam. Naam. Kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo kwa kweli ni matatizo makubwa ambayo yanajionyesha sana katika maandishi na pia katika hotuba zinazotolewa na viongozi wetu.
Naam.
Naomba uendelee na mifano mingine kama unayo.
Naam. Mifano ipo mingi. Pia unaweza kuwasikia wachambuzi wa soka tunapozungumzia kandanda, hususan tunapoangazia kombe la dunia, unakuta wachambuzi wa soka wanazungumzia magoli yaliyofungwa, wanasema bao mbili zilifungwa, kitu ambacho ni makosa. Ukirejea ufasaha wa lugha ya Kiswahili unapaswa useme mabao mawili yalifungwa au mabao mawili yamefungwa. Kwa hiyo makosa yapo mengi, kwa sababu tunaanza rasmi hii kampeni ya kupigia chapuo hii lugha adhimu na adimu ya Kiswahili. Tutakuwa tunaendelea kufafanua taratibu.
Sawa, hebu gusia kidogo suala la watangazaji ambao tunawatumia sana katika kuendeleza lugha ya Kiswahili, na wasikilizaji wengi wanakuwa makini sana katika kusikiliza yanayotangazwa na radio na television.
Naam.
Pia wanaona katika television
Kabisa.
watangazaji hawa wanatumia, wanatamka maneno, baadhi ya matamshi yao yanaathiriwa na lugha za kikabila, lugha za asili.
Naam, naam.
Pengine una mifano michache ambao katika uchunguzi wao umeona kwamba watangazaji hasa wa television na radio wameathirika sana lugha za asili ambazo tunaona kwamba zinasaidia kujenga Kiswahili, lakini wajaribu kuzingatia na kukosoa na kurekebisha makosa wanayofanya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kabisa kabisa. Asante sana kwa swali zuri. Tunapoangazia hii lugha ya Kiswahili, kwanza wadau wafahamu kuwa kuna lugha fasaha na lugha sanifu. Unapozungumzia lugha fasaha, unazungumzia kuangazia taratibu na kanuni zinazomuongoza mtumiaji. Lugha sanifu tunazungumzia lugha itumiwe katika namna moja, watu waweze kutumia katika namna hiyo hiyo moja ili waweze kuelewana. Kwa hiyo tunapozungumzia athari za lugha mama kwa mtumiaji wa lugha ya Kiswahili, sio kitu kibaya. Kuna mtu anashindwa kutofautisha kati ya le na re kwenye matamshi, lakini haimaanishi ukiandika pia ukosee. Kuna mtu unaweza ukamsikia ukasema huyu ameathiriwa na lugha mama, lakini kwenye maandishi, kwa nini inakuja mpaka kwenye maandishi? Hapo ndipo tatizo zaidi lilipo. Unapozungumzia lugha unazungumzia nyanja mbili, unazungumzia sarufi na Fasihi. Sasa isiingie kwenye maandishi. Kwa hiyo kweli kuna watangazaji wengi unawasikiliza wanavyokuwa wanatamka. Tena hawa wanatakiwa waenende kwa weledi kabisa, wazingatie taratibu na kanuni. Na hili tatizo linaenda moja kwa moja mpaka kwa watoto kule shuleni. Mimi ni mwalimu, unafundisha watoto, unaweza kuwauliza swali, wanajibu au wanaenenda sanjari na anavyotumia lugha, labda mtu mathalan ni mwandishi wa habari au mtangazaji au labda kiongozi au mtu ambaye ni maarufu, wakiamini kwa sababu tu huyu amesema hivi basi ni sahihi, kumbe sio sahihi. Kuna tatizo la kuongeza vitamkwa kama ulivyoniuliza, mintarafu ya athari za lugha mama, kuna tatizo la kuongeza vitamkwa. Unamsikia mtu amesema mimi sipendagi kabisa kula ugali usiku, sipendagi, badala ya kusema mimi huwa sipendi, kuwa ni hali ya mazoea. Au mtu anasema hakunaga kabisa kitu kama hicho, badala ya kusema hakuna kitu kama hicho, na vitu vingine kama. Kwa hiyo kuongeza vitamkwa, hakunaga, ninapendaga, siendagi, sifanyagi.
Ningependa sasa labda pengine uingie katika chombo kingine ambacho kinasaidia ukuzaji wa Kiswahili kwa maana ya BASATA.
Sawa sawa.
BASATA ni Baraza la Kiswahili, Baraza la Sanaa la Taifa ambalo linasimamia wasanii.
La sanaa la Taifa.
Na wasanii wako tunaoita sasa hivi wasanii wa kizazi kipya, wako wasanii ambao wanaandika mashairi, wako wasanii ambao wanagani mashairi, wako wanaoimba nyimbo na hizi nyimbo wanatumia Kiswahili.
Sawa sawa.
Sasa hebu tuambie mchango wa BASATA jinsi ulivyofanya utafiti wao. Je, BASATA wamechangia nini pamoja na wasanii ambao wanawasimamia katika kukuza Kiswahili?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Tunapoangazia asasi au vyombo mbalimbali ambavyo vinasimamia taratibu mbalimbali katika sanaa kwa ujumla, tunapoangazia pia utamaduni wa Mtanzania, tunapoangazia michezo, tunapoangazia habari na vitu vingine kama hivyo. Moja kwa moja umeuliza kuhusu BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa. Naam, tunapozungumzia sanaa inaenda sanjari na lugha. Hata kama kuna vinyago pale, kuna lugha ambayo itatumiwa kufafanua kile ambacho kinafumbatwa na vile vinyago. Kupitia utafiti wangu nimegundua kitu kimoja. BASATA ni watu ambao wanasimamia sana sana kwenye muziki wa kizazi kipya, wanasimamia maadili. Na mimi nikaona sehemu ya maadili pia iende sanjari na lugha ya Kiswahili kama utambulisho. Kwa hiyo BASATA wana mchango mkubwa kwa sababu wanapitia yale mashairi ambayo yanatambwa au yanawasilishwa na wasanii kupitia kazi zao. Kwa hiyo BASATA wanasimamia hilo, niwape kongole na waendelee na huo huo moyo wa kuhakikisha kuwa wanadhibiti, wanasimamia swala la maadili ya Mtanzania mintarafu ya ithibati waliopewa. Kwa hiyo ninawapongeza kwa hilo. Lakini kuna sehemu ambayo unakuta wanakuwa na udhaifu fulani, lakini hatuwezi kusema ni kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, kuna kipindi yalitokea malumbano baina yao BASATA na wasanii wa muziki wa kizazi kipya na wadau kwa ujumla. Umeona, kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilifungiwa zilikuwa zinakiuka maadili. Kwa hiyo tukizungumzia maadili, mimi kwa ushauri wangu, maadili yaanzie kwenye familia. Maadili yakianzia kwenye familia pale, kama baba, mama au mlezi anasimamia mwanae au anamsimamia mtoto ambaye anatakiwa aenende katika maadili mema ya Mtanzania, basi ianzie kwenye familia. Umeona? Halafu ni washauri tu BASATA wakishirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA wanaweza kuzuia nyimbo ambazo zinakiuka maadili kutoka Marekani, kutoka mataifa mbalimbali nje ya Tanzania, zisichezwe kwenye runinga, zisichezwe kwenye redio. Wana huo uwezo kama watu watazifuata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini zisichezwe kwenye runinga au kwenye redio ambapo familia, mtu anaweza kuwa amekaa na wazazi wake anafuatilia, yuko ni kukiuka maadili. Umeona? Sasa kuhusiana na Kiswahili, kuna wasanii ambao wanajitahidi, sio siri. BASATA wasiangalie tu sehemu ambayo wanakosea labda kufanya kitu fulani ndio wenyewe waseme ili waonekane kweli wanafanya kazi kwa weledi. Ningeomba tu BASATA kwa kushirikiana na BAKITA, ndio maana huu ujumbe moja kwa moja shabaha ni kumfikia waziri mwenye dhamana Huyu waziri Mheshimiwa Harrison Mwakyembe wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo tukiwaleta BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa, tukiwaleta BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, kwa pamoja wakashirikiana, waangalie yale mashairi. Kuna baadhi ya wasanii wanafanya kazi na wasanii mbalimbali wa kimataifa, lakini wanadiriki kuwapa maneno ya Kiswahili, lugha yetu hiyo, lugha ambayo tunaaminiwa sisi hapa ndipo kilipo kitovu cha nini, cha hicho Kiswahili. Kuna wasanii mbalimbali ambao tunaweza tukafanya namna ya kutambua mchango wao, angalau hata kuwatunuku hata vyeti, kuwatunuku hata kitu chochote ambacho kinaonyesha kweli hapa tunathamini. Kwa uzoefu wangu mimi sijawahi kusikia kuwa wasanii wanapongezwa mbele ya hadhara, mbele ya kadamnasi kuwa wamefanya kitu fulani kuikuza na kuieneza hii lugha. Wana mchango mkubwa sana. Mtu anaweza kuamua akaimba Kiingereza tu kwa kila kitu, lakini hafanyi hivyo, anaamini kuwa kwa hiki kinachoendelea hapa ni kuonesha uzalendo, kutukuza utamaduni wangu. Kwa haraka haraka niwataje hapa hao wasanii ambao ukifuatia nyimbo zao utaona kweli wanasaidia kukuza na kueneza Kiswahili. Mosi, msanii huyu anaitwa Alikiba. Alikiba ni msanii ambaye anafanya kazi kwa bidii kama sehemu ya ajira yake, sanjari na kukuza na kueneza Kiswahili. Kuna kibao ambacho alifanya na msanii kutoka Afrika Kusini anaitwa MI. Amempa maneno pale, si nitakufundisha kuzungumza Kiswahili kama sawasawa, mambo vipi.
You could teach me to speak in Swahili, like sawa sawa mambo vipi.
Sasa yule ametamka huo mstari, hicho ni Kiswahili. Kwa hiyo ametusaidia kukifikisha kule ambako huyo msanii anatoka. Mwingine anaitwa Vanessa Mdee. Huyu ni dada ambaye anafanya kazi kwa bidii pia, na yeye kwenye kibao chake kimoja kina jina la Kimombo, anasema nobody but me, nobody but me. Sasa amefanya na msanii kutoka Afrika Kusini anaitwa KO, pia amempa maneno ya Kiswahili. Huo pia ni ushindi,
Nahisi njozi nipo naye, bango tujozi pingo naye, hakuna chozi nikiwa naye, vile tulipatana naye, ni kweli tumeshibana naye.
anastahili kongole. Mwingine anaitwa AY. Huyu naye ni msanii ambaye ameanza zamani sana kukipigania Kiswahili, akifanya kazi na wasanii wa kimataifa. Kwa mfano alifanya kazi na msanii anaitwa Sean Kingston kutoka Jamaica. Alitumia lugha ya Kiswahili mule yeye AY. Akaona huyu anaimba kwa Kiingereza ila yeye Kiswahili hajakiacha nyuma. Kwa hiyo anastahili kongole pia. Kuna nyimbo nyingine nyingi ambazo watazamaji wakipenda kuziangazia watazipata. Mwingine anaitwa Diamond Platnumz. Huyu amefanya nyimbo nyingi na wasanii wa kimataifa. Kwa mfano kuna kibao kinaitwa Marry You.
Niko mzima kwa sababu ya wewe tu.
Amefanya na msanii kutoka Marekani anaitwa Ne-Yo. Amempa maneno ya Kiswahili pale, anasema niko mzima kwa sababu ya wewe tu. Hicho ni Kiswahili, lakini yule sio mzao wa Kiswahili, sio Mbantu kutoka Afrika. Kibao kingine amefanya na msanii kutoka Marekani pia anaitwa Omarion. Kibao kinaitwa African Beauty. Anazungumzia uzuri na ubora wa mwanamke wa Afrika. Pia amempa maneno ya Kiswahili. Watu ambao wanafuatilia muziki wanaweza kuthibitisha hili.
Penzi tali kwamba ngojera huba kama tanga segera kwa vyoloka bakoko kutoka mazabe picha twaze twanga kisera posti insta wanga kwa kera watajazi moko. 'Cause I just wanna let them know.
Kwa hiyo pia anastahili kongole na nyimbo nyingine nyingi ambazo amefanya. Mwingine ni msanii wa nyimbo za Injili anaitwa Goodluck Gozbert. Huyu ni kijana ambaye kwenye nyimbo zake anajitahidi sana, hachanganyi changanyi Kiingereza, ananyoosha vizuri. Yaani nimesikiliza nyimbo zake kama 7 hivi, zikipungua sana 5, anatumia Kiswahili katika namna ambayo inapaswa kuwa. Kwa hiyo kwa ujumla wao, kwa kuwataja wachache, japokuwa wapo na wengine wengi, niwapongeze sana na niwaombe watu wenye mamlaka waliangalie hili kwa jicho la tatu ili tuweze kujua tunafanya kitu gani.
Nakushukuru mwalimu, umeeleza mengi, umetufundisha mengi, na pengine tungekupa nafasi hii sasa hivi kuweza kutoa maoni yako na ushauri kwa kwanza kwa vyombo vinavyokuza Kiswahili, na Utamaduni kwa jumla, kwa maana ya BAKITA, BASATA na Zanzibar kuna taasisi inayofundisha Kiswahili na lugha za kigeni inaitwa Takiloki Zanzibar.
Sawa sawa. BASATA. Kuna Takiluki Zanzibar.
Hao wote tuko pamoja, lakini lengo letu ni moja tu la kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inaenea duniani kote, lakini chanzo cha lugha hii ni sisi kwetu Tanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo utoe wito kwa vyombo hivi. Pili, ningependa utoe wito kwa wasanii ambao nao wanajitahidi kukieneza Kiswahili, na tungependa waeneze Kiswahili sanifu, Kiswahili kinachoeleweka, Kiswahili ambacho kimetungwa kinakubalika na mataifa makubwa duniani, na hivyo pengine waweze kupata moyo wa kukiendeleza huko waliko.
Naam. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Moja kwa moja sanjari na swali ambalo umeuliza au kile ambacho umenitaka mimi nifanye. Tunapozungumzia asasi mbalimbali za kukuza na kueneza hii lugha ya Kiswahili, tunagusa nyingi. Tunapozungumzia Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA, lina majukumu yake. Kuna mambo ambayo lina ratibu. Tunapoangazia Umoja wa Waandishi wa Vitabu Tanzania, UWAVITA, tunazungumzia kukiweka Kiswahili kwenye hati. Tunapozungumzia Baraza la Sanaa la Taifa, ni sanaa na Kiswahili kinapenya humo kama lugha na asasi nyingine nyingi. Kwa hiyo mi ushauri wangu kwao ni wasibaki na ile kasumba ya kuona kuwa basi tusubiri watu waje. Kama ni waandishi waje tuzungumze nao, kama ni wasanii waje tuzungumze nao, kama ni wadau mbalimbali waje tuzungumze, watoke wafuatilie. Watu wapo wana mambo mengi ya kuandika, wana mambo mengi ya kuchangia katika kukuza na kueneza Kiswahili, lakini wanakosa majukwaa, wanakosa ile fursa. Huko mikoani wapo watu wengi. Kwa hiyo wanafanya hivyo, ila waongeze bidii zaidi kuwasogelea wadau. Na kuna kasumba sasa hivi kuwa kampeni zinazohusu kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili ni kampeni za wazee. Mimi nimefanya utafiti, vijana wengi wanachukulia vipindi vinavyohusu masuala ya Kiswahili, hayo ni mambo ya wazee hayo. Sisi wenyewe wanahitaji mambo ambayo yanaenda sanjari na utandawazi. Kwa hiyo wanachukulia ni mambo ya wazee. Kwa hiyo watu wenye mamlaka hususan kupitia hii Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ni muombe tu Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Harrison Mwakyembe awalete pamoja vijana, tuwatumie wasanii wa muziki wa kizazi kipya wote wanaohusika na wizara yake waweze kukishikia bango Kiswahili kiweze kufika mbali, watu ulimwenguni wafahamu kuwa kitovu cha Kiswahili fasaha ni Tanzania na sio kimetoka Kenya kama wanavyosema wadau, kinakuja kufia hapa. Ni makosa makubwa sana. Nizungumze na wasanii. Wasanii wawe mabalozi wazuri. Wawe mabalozi wazuri wanapopata fursa majukwaa mbalimbali, wakitumia Kiswahili wasikisahau, kwa sababu ndicho kinachotutambulisha sisi. Ni kitu muhimu sana.
Sasa nashukuru sana kwa maelekezo yako, mawazo yako pamoja na ushauri uliotoa. Natarajia kwamba kauli uliotoa ya mwisho kabisa kwamba Kiswahili ni kitovu cha Kiswahili, Tanzania ni kitovu cha Kiswahili, ni dhahiri kwamba umefanikiwa sana katika kuleta kitu ambacho kinaangaliwa na watu wengi kwamba hapa ndipo penye chimbuko la Kiswahili.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo hatuna budi kutumia juhudi zetu zote kukuza Kiswahili kwa kutumia njia mbalimbali ambazo umezitaja katika maelekezo yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hayo machache nakushukuru sana, na nakuomba huko utakakokwenda shuleni uwe ni mfano bora wa kuhamasisha vijana na ujaribu kuanzisha kitu ambacho pengine hakipo au kilikuwepo zamani kama klabu ya Kiswahili katika shule yako, ili shule nyingine nazo ziige, kwa maana kama vijana wetu tuanze kuwapa hamasa za kutumia Kiswahili.
Asante sana. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.